Ungana na Tamimu Kibwana, kocha mchambuzi wa masuala ya kandanda, lakini pia ni mwamuzi wa soka. Tathmini yake iko namna gani kwa performance ya mwamuzi Hery Sasii katika mchezo wa jana, ukiangalia matukio kadhaa ambayo yalijiri katika mchezo huo? Tamim,
Kwanza nipongeze kuanzia bodi nzima ambayo iliweza kumteua Hery Sasii katika kusimamia mchezo wa jana pamoja na waamuzi wengineo. Amefanya kazi moja nzuri sana, ametekeleza kwa mujibu wa sheria za mchezo wa mpira wa miguu. Amefanya kazi moja nzuri sana. Yapo makosa ya kibinadamu ambayo unaweza ukazungumza, lakini to me nampa Hery Sasii asilimia 90 na something.
Lakini unampaje asilimia zote hizo 90? Maamuzi yake kidogo baadhi ya watu wameyakosoa kuona kwamba alipaswa kutoa pengine red card. Daluga linakaje usoni na unatoa kadi ya njano?
Ni kweli, ndio maana ninazungumza katika asilimia hizo kwamba wakati mwingine tunasema yale ni makosa yametokea. Ukisoma kwa mujibu wa sheria namba 12 ya mchezo wa mpira wa miguu, foul and misconduct, unatazama recklessness and excessive force. Kweli ametumia alikuwa ile nia tunasema ilikuwa ni ya kwenda kufanya ambalo lilikuwa ni kosa kubwa sana kuweza kumchezea Sure Boy, lakini tunarudi basi, kama binadamu inawezekana hapo kweli ametoka katika ule utaratibu, si kwamba amekamilika kwa asilimia 100, lakini sehemu kubwa ameweza kumudu ile dabi. Ni mwamuzi, nizungumze kabisa, to me ameweza kuitendea haki ngao ya hisani, ameweza kutendea haki hata nizungumze mchezo mzima. Kwa hiyo kwa makosa yametokea kama binadamu wengine, ni kweli ilistahili straight red card, lakini niliona sasa kosa lile lilienda kufichwa na mengine. Kwanza mikimbio nilikuwa naiona sana ya 9.15, nilienjoy mno, nilikuta maamuzi yake katika busara, alionekana kama center referee ambaye hapa nitumie lugha gani katika kuweza kuzungumza na wachezaji ambao wakiwa wamepata moto na ukubwa wa shughuli yenyewe. Kwa hiyo tuliweke katika mazingira kama hayo.
Na uangalie tukio la Bernard Morrison pia kuangushwa katika penalty box. Wako ambao walikuwa wanadhani ni ingepaswa kuwa penalty, na hata ukiangalia tukio lenyewe Bernard Morrison baada ya hapo ali react na hii ikapelekea baadaye kuanguka na kulala na mwamuzi ikamlazimu asimamishe mchezo. Kwako ilikuwaje tukio kama lile? Alikuwa sahihi kupeta?
Kwa mimi unapotaka kuihukumu, kwanza nilikuwa najaribu, nilikosa kuweza kuitafsiri moja kwa moja kwa sababu nilikosa engo ambayo katika kuonesha je, ni kweli goalkeeping alikwenda kuweza kumgusa miguu yake, kwa sababu Bernard ana mfumo, ana ule utaratibu kutaka kumuini mwamuzi, ni sehemu ya tabia zake. Kwa hiyo wakati mwingine kuna tukio litatokea, senta atasimama kusema huyu ni sehemu ya tabia yake. Ili kuweza kuwini mchezo, kwanza unapaswa kujua tabia za wachezaji. Kwa hiyo Bernard, ile ni sehemu ya tabia kwamba inawezekana nitamwandaa vipi mwamuzi nikifika kwenye boksi nionyeshe mimi nimeguswa, ili kuweza kuweka amini kuwa ni penalty. Kwa hiyo nimekosa kuiangalia kwenye engo ya pili, ningepata picha ya engo ya pili ingenisaidia zaidi, lakini niliona kwa engo moja anakimbia upande wa mgongoni kwa Bernard, kwa hiyo ningeona kwa upande wa pili kama kamera ingetusaidia ningeweza kuzungumza kitu. Kwa hiyo ninaogopa kitaaluma kuweza kuzungumzia hapo, isipokuwa kwa tabia ya Bernard bado narudi kusema hili Sasii alikuwa bora zaidi kutokana na tabia ya Super Bernard.
Bao la Msenegali Pape Ousmane Sakho akipata pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chota Chama. Pia wako ambao walilikosoa kuona kama ilikuwa kama offside hivi. Kwako unaonaje?
Unaposoma sheria namba 11 ya mchezo wa mpira wa miguu inaelezea katika mchezo wa kuotea. Kuotea kuna maeneo matatu. Ni kitendo cha mchezaji kuwa jirani zaidi na goli la timu pinzani kuliko mtu yote, yaani mchezaji na mpira na mchezaji wa pili wa timu pinzani. La pili wanasema katika kuotea, amini ni kuwa jirani zaidi na goli la timu pinzani kuliko hivyo vitu viwili. Ukimtazama yule bwana mdogo alitokea ndani, ambaye namzungumzia Pape Ousmane Sakho, alitokea anakimbia, anaiomba kabisa, anamwambia Crestus. Crestus ametumia uwezo wa hali ya juu, amekevu ile kevu yake ikasaidia, ametegua ule mtego wa watu kutegemea kwamba yeye atakuwa ni offside. Clear goal, hakuna anaye doubt hivyo. Aende kuisoma sheria namba 11 vizuri, aone kwamba je, tukio hili yule bwana mdogo alikuwa jirani zaidi na mpira kuliko mchezaji wa pili au mchezaji wachezaji walikuwepo kwenye eneo la chini. Kwa yeye alianza kukimbia na kuiomba ile mali, tukio lilianza kuonekana pale wakati anakimbia, mpira unapigwa. Kwa hiyo kama center naamini second last defender akiendelea kuamini that was a clear offside, but no offside, ilikuwa ni onside. Kwa mimi kwangu ni goli halali.
Tamimu Kibwana, referee, coach, lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kandanda. Tathmini yake hiyo kuhusiana na baadhi ya matukio makubwa ambayo yalionekana katika mchezo huu. Kuja yeye kwa jicho la tatu, chambua anasema kwamba
Itakuwa ngumu sana kupata unbeaten Young Africans this season.
Inawezekana ikawa ni ngumu, lakini inawezekana ikawa ni rahisi. Ita depend na ushindi wao utaenda vipi, yani mwendo wao utakuwa vipi. Kwa sababu kama una kocha kama Nabi, mtu ambaye ana uwezo wa ku approach game after game after game after game, yani haiangalii game ambayo iko mbele, labda zile game tatu za mbele, anaiangalia game ambayo anakwenda kuiface mbele. Ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe maybe unamaliza unbeaten, kwa sababu unakuwa hauwazii labda yajayo. Wewe unakuwa una approach game after game kwamba nishinde hii inayofuata nishinde hivyo hivyo, unajikuta umepata unbeaten. Lakini Mkongwe Chambua pia ameweza kuzungumza issue ya red card kwa tukio la Inonga na Abubakar Sure Boy. Mimi nadhani sheria 17 za soka zimewekwa ili zifuatwe. So ukitazama ilikuwa ni terrible challenge, ilikuwa ni challenge mbaya sana kutoka kwa Inonga. Unajua kama kile kiatu kingeweza kumpata vizuri kichwani, hii leo tungekuwa tunazungumza Sure Boy maybe anakaa nje hata mwaka au miezi 8.
Ilikuwa ni hatari sana. Ingemvunja taya kabisa ile.
Sasa tazama umri wake ambao anao, alafu mchezaji aina ya Sure Boy, na utazame ushindani uliokuwepo kwenye lile eneo ambalo anacheza Yanga, alafu akae nje mwaka mmoja. Na unaijua vizuri soka la Tanzania. Ni akikaa nje labda mwaka mmoja, unakuta akirejea watu waishachukua nafasi yake. Anahitaji pia kupata muda wa kuweza kurejesha fitness. Unakuta labda mpaka Yanga wameachana naye. Means career yake imeweza kuharibika kutokana na vitu kama vile. So ilistahili kuwa red card, Inonga alistahili kupata red card, na mwamuzi Elisasi kama alikuwa ameliona vizuri ile tukio alitakiwa kumpa red card, sio kubalance mchezo, kwa sababu sheria 17 zimewekwa ili zifuate. Performance ya Yanga ilikuwa ni bora sana kipindi cha kwanza. Nadhani Nabi anatakiwa ili jambo akienda kukaa mwenyewe atajiangalia vizuri. Yanga jana walihitaji kufanya high pressing game, na hususan kipindi cha kwanza, na walikuwa wana press kwenye shape ya 4-4-2 flat. Ina maana mbele alikuwa na Feitoto na Mayele ambao walikuwa wanaanza kuwafanyia pressing Inonga na Ouattara, and then nyuma anakuwa na mstari wa mawinga wawili Faridi na Aziz Ki, alafu anakuwa na Aucho katikati na Sure Boy. Ina maana huo ni mstari, alafu anakuwa na mstari pia wa mabeki nyuma. So alikuwa anakwenda na shape ya 4-4-2 flat kufanya pressing. Sasa wakati Mayele, Feitoto na huu mstari wa kina Aziz Ki, Faridi Musa, Aucho na Sure Boy umekwenda kufanya pressing kabisa, umepanda hapa katikati kulikuwa kuna baki gap kubwa sana. Tunasema ni between the line, katikati ya mstari wa kina Sure Boy na kina Jobu, hapo tunasema ni between the line, walikuwa wanaacha nafasi kubwa sana. So ile nafasi Chama akawa anakaa mule katikati kwenye half space, alafu Kyombo akawa anashuka pia mule mule kwenye half space, Sako na yeye akawa anaingia kwenye half space. Na ukitazama goli la kwanza jinsi ambavyo lilitokea maeneo yale pale. So walikuwa wameachana sana, yani walikuwa wazi, na imetokea si zaidi ya mara moja mpaka mara mbili. Nasisitiza kwamba unapofanya high pressing unatakiwa kutumia sekunde 2 mpaka 5. Hiyo ni sheria ya high pressing. Kama haujafanikiwa kuiba mpira haraka sana, unatakiwa kurudi kwenye shape yako ili uweze kukaa compact, usiweze kuruhusu magap kama yale pale. Ukipata viungo ambao ni dangerous wa daraja la juu watakuumiza sana. Lakini unaona kipindi cha pili anarejea, anakwenda sawa kufanya pressing, lakini anatoka kwenye 4-4-2 flat anakwenda kwenye 4-4-2 diamond. Ina maana 4-4-2 diamond ametoka kuwa na mistari mitatu anakwenda kuwa na mistari minne. Ana mstari wa kwanza wa mabeki akina Jobu ambao una watu wanne, alafu ana mstari wa pili ambao ulikuwa una Aucho, una Sure Boy, alafu ana mstari wa tatu ambao una Aziz Ki na Faridi, alafu ana mstari wa nne ambao ulikuwa na Faisal na Mayele, sio?
Yep.
Ina maana unaona kitu ambacho alikuwa amekifanya. And then tazama changes ambazo alikuja kuzifanya. Morocco na Morrison wanaingia uwanjani, sio?
Yes.
Wale walikwenda kuongeza intensity ya game, yani kwamba uchangamfu, kasi na kuongeza upana pembeni, kwamba tunaweza sasa kukimbia. Ina maana wale mafullback wa Simba kina Israel na Shabalala walikuwa hawezi tena kupanda mara kwa mara kutokana na usumbufu ambao upo kwa kina Morrison na kina Morocco. So ikawa imeongeza chachu. And then unamchukua mtu kama Aziz Ki unamtoa pembeni, na nimekuwa nazungumza kwamba natural position ya Aziz Ki ni number 10. Muweke shimoni mule mule, apokee mpira kwenye pockets, kwenye maeneo ambayo ni finyu, afanye turn, Afanye maamuzi, apige penetration au apige diagonal pass kwenda kwa winga au ashuti mwenyewe kwenye box. Ndio kitu ambacho nadhani Yanga walikuwa wanaikosa kipindi cha kwanza. Unaona anarudi kwenye namba 10, Feitoto anashuka chini kuchukua nafasi ya Sure Boy, anakwenda kusimama double pivot yeye mwenyewe na Aucho. Na Yanga wanaonekana kuwa na balance. Na kwenye vyumba vya kubadilishia nguo nilisikia interview ya Aucho anasema tulivyokwenda kule tulijisemea sisi wenyewe kwamba sisi ni bora kuliko wao. Kwa nini watupelekeshe hivi? Wanaweza vipi kutushinda wakati sisi ni bora kuliko wao? So psychologically ni kama wakawa, yani sijui nisemeje, ni kama wamejipump fulani kwamba tunarejea sasa kuwaonesha kwamba sisi ni bora kuliko wao. Nadhani wote kipindi cha pili tuliona intensity ambayo Yanga wameitumia, wamepata magoli ambayo ni mazuri.
Yes.
Aziz Ki ameonyesha kwamba yeye ni master kwenye midfield, ameonyesha vitu ambavyo anaweza kuvifanya. So kongole kwa upande wa Nabi kwa reaction ambayo alifanya. Wamepata matokeo ambayo ni sahihi.
Naam.